Wangetamani utupe, wafanye nini? Waokote. Bwana tusaidie sana. Ngoja leo watalijua kama mimi ni mke wake. Kule hapana, nenda jua kwamba unaenda kwa kibali. Naenda kumuona kibali wangu. Mambo hayajakaa sawa sawa nyumbani, kwa sababu najua yeye ni wewe. Hakuna hata watu wengine watakaofahamu ile heshima ambayo unatakiwa kuwa nayo, kama ulivyosema, katika mema na mabaya. Na yeye hivyo hivyo hawezi tu kukumbuka, ngoja leo mtaa wote watanijua kama mimi, Hope atanijua mimi ni nani. Haipo, haipo. Najua mwanaume akifika mbele ya mke wake lazima kwanza cha kwanza nyamaze kimya. Kuna wakati mwingine unamkuta mama amechanganywa na watoto, nikasirika. Omba. Kuna wakati utamkuta baba na yeye ukoo amemchanganya, amerudi amekasirika. Omba. Usijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kuomba na kusali. Haja zako mpe Mungu. Kwa nini hivi? Ukimwambia Mungu, Mungu anaitika. Anaambia wewe mwanaume nyamaza, mama ameshasema. Bwana Yesu apewe sifa. Ili madam tu unajua kwamba unayemwambia ni Mungu na si vinginevyo. Ndoa nyingi zimeharibika katikati ya wanadamu kwa sababu hawajui haja zao wanampa nani. Kwa hiyo wametembea nazo. Ukienda mahakamani watakwambia jiamue mwenyewe. Uongo kweli? Jamani, uongo kweli? Wanawahukumu wao. Si nyie ndio mnajihukumu. Mimi silitaki hili ni Bwana, mimi silitaki tu, nimelichoka. Kwa hiyo mimi anipe talaka tu niondoke. Niondoke tu. Ambia, kumbe umeiomba wewe talaka. Sio serikali itakayokupa, ni wewe umeitaka. Ni sawa sio sawa? Ni wewe umetaka. Hakuna mahali popote kwenye Biblia yoyote, kwenye maandiko yoyote yanayosema watu waachane. Haipo. Ndio maana maandiko yamesema mtaambatana mpaka kifo kifanyeje? Kiwatenge. Hiyo laana tutaiponea wapi? Maana yake tumemuona Mungu ni pumbafu kuliko maisha ambayo Mungu ametuplania. Kama Mungu amesema apataye mke amepata kibali, halafu wewe hicho kibali umekitema, unaenda kukaa na mwanaume mwenzako kweli? Yaani plani yote Mungu alikaa akamleta Adamu, akampa wanyama wote, akasema Adamu akasema hakuna mtu hata mmoja. Leo kweli imeonekana mwanamke hana thamani. Leo kweli imeonekana mwanaume hana thamani. Chanzo ni nini? Chanzo, haja zetu hazijulikani na nani? Na Mungu. Zinajulikana na washauri wabaya. Ndio maana akasema na amani ya Mungu ipitayo fahamu, amani ya Mungu ipitayo akili za watu wengine wote, iwalinde mioyo yenu na nia zenu katika kumjua Kristo Yesu. Piga makofi na vigelegele kwa Yesu. Mama, usimwache Yesu. Usipomwacha Yesu hakuna cha kwako. Ukidai tu kwa Mungu kila kitu kinakuja. Haleluya. Yaani hakuna ulishapata kibali. Wewe ukidai tu, ukimwambia Mungu mimi nasimama kwenye kibali, ninajua Mungu umeshanipa kibali na huyu ni mtu wangu, hakuna mahali pengine. Yaani huhangaiki, ukimwambia tu Mungu yeye anashusha. Kinachotokea wewe mwenyewe utakisimulia. Ni wale wanaomcha Kristo Yesu, ufahamu wao unaelewa, haja za mioyo yao wanazipeleka kwake. Na Mungu amesema sitawaacha kamwe, msifadhaike mioyoni mwenu. Kama mnaniamini mimi, hakuna chochote mtakachokosa. Ombeni lolote mnalolitaka, Nanyi mtapewa. Ndio maana Paulo akasisitiza sana, na mimi naomba nikusisitize dada yangu, mtumishi wa Mungu, umepata chema. Utii kitu kadogo sana, si sawa? Sisi tumepewa kuwapenda wa mama, ninyi mmepewa kututii. Tukiwa na hela au hatuna nini? Hatuna hela.